Tena kwenye kujiandaa. Sisi kama serikali kupitia Wizara ya Afya, sasa hivi tupo katika hatua ya kukabiliana. Hakuna maandalizi tena. Tumeshamaliza maandalizi, tunakabiliana. Na ndiyo maana nimekuja asubuhi hii, inabidi nirudi Dar es Salaam leo leo, kwa sababu lazima tuwe tayari. Sio tayari kwa sababu tulikuwa tumejiandaa. Sasa ni lazima. Tuna mpango wa masaa 72. Tumepata mgonjwa sasa hivi, tunafanya nini? Kwa hiyo hata kama hatuna mgonjwa hata mmoja, sasa hivi tumetoka kwenye hatua ya kujiandaa, tuko kwenye hatua ya kukabiliana na ugonjwa huu. Lakini nataka niwatoe hofu, kama nilivyosema, ingawa ni ugonjwa ambao unaambukiza kwa haraka sana, tayari tumechukua hatua mbalimbali ikiwemo kuandaa maeneo ya kutolea huduma endapo tutapata mshukiwa au mgonjwa. Tumeandaa vifaa kinga na vifaa tiba, tumeandaa dawa na tumeendelea kuitaka mikoa na halmashauri zote nchini kuandaa maeneo ya kuweka washukiwa au wagonjwa. Na kwa Tanga mjini, mganga mkuu wa mkoa ameniambia kwamba wameandaa Pongwe. Kwa hiyo Pongwe ndiyo itakuwa kituo cha kutibu wagonjwa wa corona endapo watatokea katika jiji la Tanga. Juzi mganga mkuu wa mkoa alikuwa Dar es Salaam, tumewapatia mafunzo na Wizara ya Afya inaendelea kutoa mafunzo kwa wataalamu wa mikoa yote nchini. Kila mkoa umeunda Rapid Response Team, timu ya mwitikio wa haraka. Kwa hiyo tumewaambia kila mkoa, kwa mfano Tanga, watanyofoa watumishi kutoka Makorora, kutoka Usagara, kutoka Ngamiani, kutoka Bombo, watapewa mafunzo. Nani amepatikana mgonjwa, nani ataenda kuchukua sampuli ya damu, nani atampa huduma ya kwanza, nani atamhudumia, kwa sababu pia ugonjwa huu unaambukiza kwa haraka sana. Kwa hiyo pia tumeandaa mavazi, vifaa.
Tumejiandaa, tumeshatenga maeneo ambao kwamba endapo tutapata mgonjwa, ukizingatia kwamba Kenya wamesha ripoti kwamba wana mgonjwa. Kwa hiyo sisi tutakapopata kwamba maeneo tumeshayatenga tayari kwa kupokea wagonjwa kama hayo, na pia vile timu iko tayari kuweza kukabiliana na hilo. Ushauri wangu kwa wananchi kwanza ni kuepuka kupeana mikono, kusalimiana kwa kupeana mikono, kukumbatiana, na swala lingine kuepuka kushika uso mara kwa mara kwa sababu unaambukiza kwa njia ya hewa, na kupunguza misongamano. Na
Kwa hiyo hatua makususi zichukuliwe baina ya mipaka ya Tanzania na Kenya ili kuweka kwanza madaktari ambao ni wasomi na waelewa, ili kuweza kukinga kama kuna mtu kutoka upande mmoja kuja upande mwingine, ahakikishwe apime afya, ahakikishwe kwanza kabla kuingia katika nchi inayohusika. Hiyo ndio ombi langu la kwanza. La pili niseme tu kwamba kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo niseme kwamba serikali masuala kama haya magonjwa ya kuambukiza, kwanza hata kwa ajili ya kuepuka mambo kama hayo, inabidi hatua mahususi pia zichukuliwe. Kwa mfano kama sasa hivi tunaingia na magari tunabanana kibao, kama magonjwa yakiingia namna hiyo ni shughuli kubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo
Tumeambiwa kwamba ugonjwa wa corona umefika Kenya, na Kenya na Tanzania ni karibu sana. Sasa cha kufanya mi naona kwa sababu ugonjwa huu unaenea sana kutokana na mikusanyiko ya watu, inawezekana ikafanyika utaratibu kwamba watu wanaoingia Kenya wadhibitiwe kiukamilifu, kwamba labda akiingia mpakani pale kuwe na kitu maalum, yani ili kuwapima, kwa sababu ugonjwa huu unaenea kwa kasi sana. Au
Serikali inatakiwa ifanye haraka kuzuia huu ugonjwa usiingie Tanzania, ni kufunga mipaka. Kwa ajili ukifunga mipaka itabidi Wakenya wasiingie Tanzania na Watanzania wasiingie Kenya. Kwa hiyo hapo ndio kidogo kutakuwa na amani na kidogo kutakuwa na yani wamezuia Wakenya wasiingie Tanzania na Watanzania wasiingie Kenya.